Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata, yeye ndo anagawa riziki. Lakini vile vile tunawapongeza Tanzania Prison, hii leo wamekuwa bora na hatimaye wameweza kupata ushindi wa magoli 2-1. Ubora wa Tanzania Prison umewafanya hii leo kutakata katika uwanja wa Jamhuri na hatimaye kupata ushindi ambao wameupata. Wachezaji wetu wamejitahidi kupambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huu, lakini ngoma ikawa ngumu. Ni kutokana na ubora aliokuwa nao mpinzani wetu na baadhi ya makosa ambayo tumeyafanya Prison ameweza kuyatumia na hatimaye kutuadhibu. Si aina ya matokeo ambayo tuliyatarajia, si aina ya matokeo ambayo tuliyategemea, kwanza kutokana na ubora wa timu yetu, lakini pili kutokana na aina ya wachezaji ambao tuliokuwa nao, na tatu kutokana na ile morali ambayo tuko nayo ambayo imeambatana na kushinda zaidi ya mechi 8 huko nyuma. Kwa hiyo tuliamini tunakuja kuendeleza wimbi la ushindi katika mchezo huu, lakini hali imegeuka na imekuwa tofauti. Prison amekwenda kutuadhibu. Inawezekana kukawa kuna sababu nyingi, ikiwemo pengine kuchoka.
Kumbe imeshaishia dhambi. Kumbe tunapokuwa hiyo.